Watazamaji wa Ukuu wa Mwafrika, jina langu naitwa Niko. Kwa mara nyingine tena nipo na Mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Mwalimu, karibu sana kwenye kipindi.
Asante. Asante.
Tunafurahi kukuona kwa elimu yako nzuri kabisa. Kuna jambo moja la msingi hapa nataka kulifahamu kwamba kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kule Afrika Magharibi, Rais Ibrahim Traore ya kwamba kule amekiamsha, anataka kuwatimua Wajerumani mahali pale.
Yeah. Mm. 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 Mm.
Hii imekaaje?
Mm. Mm. Sawa sawa. Kwanza sio Ibrahim Traore tu, kwa sababu pale kuna umoja wa Sahel, umoja wa kijeshi wa Sahel, ambao umoja huu mastermind alianzisha huu umoja sio mwingine, ni nani?
Yeah. Aha. Mm. Yeah. Putin.
Ai, sasa sio, usiseme Putin, sema Baba Mtakatifu wa vita.
Vita.
Ehe.
Mm.
Na sasa tumembatiza tena miongoni mwa manabii wakuu tulionao huku duniani, naye yuko miongoni mwao.
Yeah. Yeah. Uh-huh.
Yes, sasa Baba Mtakatifu Vladimir Putin ndiye ambaye aliwashauri hawa watu waunde umoja wa Sahel. Na ule umoja wa Sahel baada ya kuundwa, hawa wa nini wa wazungu wakakasirika, wakachukia, oh, sijui kwa nini Putin anasababisha utulivu, yani Afrika haina utulivu na nini na nini, who cares? Lakini sasa unajua tunaishi kwenye ulimwengu uliojaa propaganda, mambo ya ukweli yanakuwa ya uongo na ya uongo yanageuka kuwa ya ukweli.
Yeah. Mm.
Lakini Putin yeye unafikiri anawajali? Anasema pigeni mdomo mnavyopiga, lakini ndivyo hivyo. Kwa hiyo mtakatifu huyu Vladimir Putin alipowashauri hawa watu watatu, yani Ibrahim Traore, kuna huyu anaitwa Ibrahim Tchiani wa Niger, lakini na Assimi Goita wa Mali, wakaunda umoja wa Saheli. Na umoja wa Saheli basi ni umoja wa kijeshi. Na baada ya hapo tumeona juzi tena wamejitoa kwenye umoja wa kishetani, umoja unaitwa ECOWAS, ambao ECOWAS inajumulisha mataifa 14, wakiwemo humo wakina Ghana, wakina Nigeria, Niger yenyewe ilikuwemo, Mali, Burkina Faso, Guinea Bissau, ile Guinea tena, maana kuna Guinea ziko nyingi, Guinea Bissau, Guinea Equatorial, lakini hiyo Guinea Bissau na Guinea, kulikuweko na Cote d'Ivoire, lakini kulikuwa na Benini, kulikuwa na hii Sierra Leone na nchi zingine nyingi nyingi.
Yeah. ECOWAS. Yeah.
Kwa hiyo ndio maana yake. Kwa na wao wakajitoa kwenye huo umoja ambao ni umoja wa kiuchumi, sijui ni uchumi gani ambao wanasema, lakini umasikini umeendelea kuwa ni mkubwa kule. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Lakini pia juzi Ibrahim Traore yeye ameongea, amesema kuwa bila Putin yeye hawezi lolote.
Mm-hmm.
Ibrahim Traore yani amesema bila Putin hawezi nini? Hawezi lolote. Kwa sababu hata juzi kuna wahuni hapa walikuwa wanataka kumpindua, lakini matokeo yake baada ya hapo Putin akapeleka jeshi.
Jeshi.
Amepeleka jeshi la Urusi ndani ya nini? Ndani ya taifa la Burkina Faso. Yaani manake kwenye ule umoja wa Sahel, hayo mataifa matatu.
Yeah.
Sasa tumeona hapa juzi Wajerumani wanamtishia huyu Ibrahim Tchiani, huyu rais sasa wa Niger.
Yeah. Yeah.
Maana sio Ibrahim Traore. Hawa wanamtishia kuwa tutaondoka na tutaondoa ubalozi wetu. Na yeye alichowaambia akasema tena ondokeni kabla hapajakucha. Umeona? Maana unajua hawa watu wa kule Ulaya wana akili mbaya sana.
Kwa nini?
Wanachukua rasilimali zako 100% alafu wanarudisha huku 1% kama msaada. Alafu na sisi huku tunawaandalia na sherehe, tunasema tumepata wafadhili. Kumbe ni ile ile mali yenu. Unielewe vizuri Bwana Niko, hakuna mzungu ambaye anakupa kitu hivi eti kutoka kwa, yani kutokea kwenye moyo wake. Mimi naongelea haya mataifa ya Ulaya huko. Yani hakunaga. Yani akikupa kwa mkono huu ujue kuna namna atachukulia na mkono huu mwingine huku nyuma. Wewe haujui. Ndio maana unaona wanachukua rasilimali zetu wanaenda nazo, alafu wanakuja kurudisha kwetu kwa mkono wa nyuma huku kama msaada na sisi, lakini ni mali yetu. Ndio maana utakumbuka maneno ya comrade mfalme wetu baba yetu ambaye ametangulia mbele za haki, sio mwingine ni Comrade John Joseph Magufuli. Alisemaga hatuhitaji misaada yao, ila wao ndio tunataka sisi tuwape misaada, kwa sababu kuna jambo alilokuwa analijua. Kwa hiyo sasa hapa hawa Wajerumani walipotishia Niger pale kuwa wanaondoka, akawaambia ondokeni, kwa sababu hakuna kitu chochote mnacholiongezea bara la Afrika, ila nyinyi kuja kwenu ndio uhalifu umekuja, ndio ujambazi umekuja, ndio ugaidi umekuja. Kwa sababu kumbuke makundi ya kigaidi huku Afrika wao ndio wanayafadhili hawa watu. Alafu huku wanasema sisi tunaondoka, kawaambia haya nendeni, ondokeni. Lakini pale wale kuondoka ni ngumu kwa sababu wana maslahi yao pale. Umeona? Kwa hiyo Ndilo linaloendelea, ndio wataalamu hawa sasa wapo wanaitetemesha Afrika. Sasa swali tunauliza pale pale, tupate wapi viongozi wenye mioyo ya chuma kama hawa miamba watatu? Tena ni vijana wadogo ukumbuke, maana Ibrahim Traore ana miaka 35. Ukiangalia huyu Assimi Goita ana miaka kama 43. Ukiangalia huyu Ibrahim Tchiani hata 50 hajafika. Ni vijana wadogo. Lakini unaona Afrika inatawaliwa na wazee. Wazee, kwa sababu unajua mtu akishazeeka manake kidogo hata akili na yenyewe namna ya kufikiria inaanza kunini, inaanza kuchoka. Ndio maana utaona kama rais yule wa Nigeria anaitwa Bola Tinubu. Bola Tinubu yeye unakuta saa zote yani kwa kwenye kikao amesinzia na anakoroma arr, arr, kwenye nini, kwenye kikao.
Amesinzia.
Na ndio rais wa nchi, na nakwambia, na ndio rais wa nchi ambaye nchi yani maisha ya watu yako mikononi mwake.
Mwalimu acha basi.
Lakini huyu mtu analala, unategemea nini? Lakini kuna vijana wengi ambao wangeweza kufanya kazi vizuri, yeye angeenda kucheza nyumbani na wajukuu, lakini haiko hivyo. Na huku Afrika unajua sasa kwa mazingira ambayo wakoloni waliyaacha yalikuwa sio mazingira mazuri sana, kwa sababu nakuta kwa huku Afrika kwetu mamlaka kubwa iko kwa mtu mmoja ambaye ndio nani, ndio rais. Tofauti na wenzetu kule, hata akiwa ni mzee, unaona hata Joe Biden naye ni mzee, lakini yeye yuko tu pale kusimamia nini, kusimamia sera, lakini sio mamlaka yote iko kwake kama huku Afrika. Lakini huku Afrika yani mtu akiwa rais au akiwa kiongozi, yeye anakuwa kama Mungu huku. Kwa hiyo inakuwa tofauti. Sasa ndio hii ambayo ina sasa ndio maana nakuuliza sasa Bwana Niko, je, tupate wapi viongozi au viongozi wenye ushupavu kama hawa watu watatu, hawa miamba watatu hapo Afrika Magharibi ambao hawajaogopa? Na hawajaogopa kwa sababu kama Putin akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Je, ni Ufaransa? Hapana. Ni nani atakaye kutenga na upendo wa Putin? Ni Marekani? Hapana. Je, ni kitu gani kitakutenga na upendo wa Putin? Ni Ulaya? Ni Ujerumani? Hapana. Kwa ndio maana hawa miamba wameamua kujitambua, wamekataa misaada. Wao wamesema no, nchi zetu sisi zina rasilimali, nchi zetu sisi zina utajiri, hatutaki misaada. Kauli ile ile ambayo Magufuli alikuwa anaiongea.
Tumeona hizi nchi tatu zimejitambua na zimeamua kujiondoa chini ya mabavu ya mkoloni.
Yes.
Sawa. Sasa kati ya nchi 54 za Afrika ni nchi tatu tu ambazo zimejitambua kutoka hapo. Sasa hizi nchi zilizobaki zinakwama wapi? Kitu gani ambacho kinakwamisha hizi nchi zingine zisitoke chini ya mabavu ya mkoloni? Yeah.
Ukoloni.
Yeah.
Ukoloni unatuharibu.
Ukoloni.
Ukoloni ulituharibu.
Yeah.
Alafu wale watu ni watu wanaowaza mbali zaidi. Kwa huwa wanatengeneza mazingira kuanzia hapa mwanzo, kuanzia kule kule mwanzo. Kwa unaona wengi wa viongozi Afrika ni vibaraka. Umeona kazi ya kibaraka, yaani wale watu ni wajanja kwa sababu yani wewe wanajua wewe kabisa ndio utakaye wasababisha hawa watu wasifanye nini ili taifa lisipige hatua. Kwa wewe wanakupa kila kitu unachokihitaji. Kwa sababu ni nini unachokihitaji? Si unahitaji hela, unahitaji maisha mazuri, unahitaji na hiki na hiki, vyote wanakupa.
Hela.
Lakini wewe unakuwa unatumika, yani unatumika kukwamisha nini? Kukwamisha maendeleo. Mtanisamee, mimi napenda kurejelea kwa Magufuli kwa sababu ni kiongozi niliyemwelewa sana Afrika hii. Ni kiongozi niliyekuwa nimefanya nini? Kwa sababu yule kweli alikuwa anatutoa Misri kutupeleka kwenye nchi ya nini? Nchi ya maziwa na asali. Kwa ndo maana namrejelea. Sisemi viongozi wengine ni wabaya, lakini naomba mtanisamee kwa hilo. Na ndio maana unakuta wakati wa Magufuli kipindi kile, wakati yupo, wewe ulikuwa unaona kuna viongozi walikuwa wanajiita wao ni viongozi wa vyama vya upinzani hapa tu kwetu hapa Tanzania. Lakini angalia walivyokuwa wanaenda mpaka kumshtaki nje, mpaka wanamtukana, mpaka nini. Ukiangalia ndani kabisa unagundua hawa walikuwa ni vibaraka, vibaraka wa kufanyaje, wa kukwamisha maendeleo. Haya, sasa hivi mtaongea nini tena? Maana yule yeye alikuwa yuko very straight. Anakuambia baba, sasa katiba mpya, sio? Anakuambia hakuna cha katiba mpya, nendeni mkafanye kazi. Umeelewa?
Yeah.
Unataka katiba mpya utaikuta huko kazini, nendeni mkafanye kazi. Kwa sababu ndugu yangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi sio kuwa napinga wanaodai katiba mpya, mimi sipingi. Lakini ukumbuke kuwa katiba ni kama Biblia au kama msaafu. Msaafu au Biblia havina shida, ila wenye shida ni wale wenye kufuata ile misaafu.
Si unanipata vizuri hapa? Hata katiba hii iliyoko hii haina shida. Ila wenye shida ni wale wenye kufuata nini?
Katiba.
Kufuata katiba. Kwa hata tukibadili katiba, lakini kama watu hawatabadilika namna ya kufikiri, bado matatizo yataendelea. Kwa sababu watu wengi wanadhani labda umasikini tulionao ni kwa sababu ya katiba. Sio kweli. Umasikini tulionao ni kwa sababu hatujajitambua. Umeelewa? Hatujajitambua. Magufuli aliwezaje kufanya kazi na hii katiba?
Maamuzi magumu.
Unanielewa vizuri?
Yeah.
Kuna watu wanalaumu Chama cha Mapinduzi, si ndio? Chama cha Mapinduzi bwana. Okay, Magufuli aliwezaje kufanya kazi ndani ya Chama cha Mapinduzi? Ni kwa sababu ya maamuzi magumu.
Maamuzi magumu.
Kwa hiyo wasitudanganye kusema sijui katiba mpya ndio itakayosababisha kuwe na maendeleo. Kenya walibadilisha katiba mpya, hamna kitu. Afrika Kusini walibadilisha, wakabadilisha katiba mpya, hamna kitu. Lazima ianzie kwanza hapa kabla hatujaenda kwenye zile inaitwaje ile ni written document. Kabla lazima tuanzie hapa. Kwa hili ndilo linalotusumbua sasa wa Afrika. Akili zimeharibiwa na ukoloni. Na ule ukoloni tunafikiria kuwa bila mzungu hatuwezi kufanya kitu chochote. Kwa nini tusiangalie sasa mifano kwa hawa miamba?
Mi nikuulize swali moja la kizushi. Ikitokea nchi za Afrika zikapewa majimbo au zikapewa nchi kule Ulaya, kwamba Tanzania labda ichukue Marekani, Kenya ichukue Uingereza, no, umeona?
Yeah. Mimi nimekuelewa. Miaka 20 tutakuja kuomba msaada huko.
Subiri, subiri, sawa. Alafu wale viongozi wa kule waje kuwa marais wa huku. Kati nani atakaenda kumuomba msaada mwenzake?
Ndio maana nimekuambia mimi nimekuelewa. Yaani wewe useme hii Afrika yote tuhamishiwe Marekani.
Marekani.
Alafu Marekani wao wahamishiwe Afrika. Lakini sisi tusihame na kitu na wao wasihame na kitu, si ndio?
Yeah.
Manake majumba kule tuyakute vile vile, alafu na wao wahamie huku. Na kuambia baada ya miaka 20 tutatoka kule tutakuja kuwaomba msaada huku. Ni kwa sababu ya nini?
Mindset.
Hapa mindset kwenye akili. Ndio maana Biblia inaongea kwa Warumi 12:2 inasema bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Kwa sababu usipobadilika hapa, hata unaweza kubadilisha katiba kila mwaka. Lakini kama hapa ni pabaya, hakuna ni. Kwani Ibrahim Traore unafikiri kabadili katiba yule? Hamna. Unafikiri Abraham Shani unafikiri kabadili katiba? Hamna. Unafikiri Assimi Goita kabadili katiba? Hamna. Ila tu wameangalia huu masikini unatokana na nini? Mbona tuna kila kitu? Haya, hapo ni je wakafikiria wakasema mbona Ufaransa wao wananufaika na uranium tulionayo?
Labda tungefunga na kuomba.
We nani maombi?
Maana Biblia inasema kwamba haya mambo mengine yawezekana bali kwa kufunga na kuomba.
Hakuna watu wanaomba kama Afrika, lakini umasikini ndio ume nini? Kwa sababu tunachanganya akili na mambo ya nini? Mambo ya rohoni. Kwa hiyo hiyo usema kufunga na kuomba, we nenda kafunge, we nenda ukaombe, lakini tunahitaji akili zaidi. Mimi nakushukuru bwana.
Asante sana mwalimu.
Haya, haya.
Yeah, tulikuwa na mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu, na hii ni Ukuu wa Afrika. Usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mpya kila wakati.